Yanga imebakiza mechi mbili. George Magile, umemwona Chico Ushindi ameanza kuwaka, anafunga na aina pia magoli ambayo anafunga. Kwa mahitaji ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao, lakini kwa kile ambacho umekitazama, nafikiri bado itaendelea kuhitajika huduma ya Chico.
Swali hilo aliwahi kuniuliza Paul Mkai muda tu, kiwa anasema kwamba amuelewi Chico.
Yeye amuelewi.
Yes, sikutaka kuzama kwenye boti lake, mimi nikampa tu maelezo ya kiufundi jinsi ilivyo wachezaji wanavyotofautiana. Kuna mchezaji A unaweza ukamsajili ahitaji hata sekunde moja, vup pale pale anacheza vizuri. Then kuna mchezaji B unaweza ukamsajili anahitaji muda kuseto, anahitaji muda ajue wenzake wako vipi na wenzake wamjue yeye anacheza vipi. Na hawa wachezaji, kitu ambacho kwa bahati mbaya sana mashabiki wa mpira huwa tunasahau kwamba hawa ni wachezaji, ni binadamu kama sisi. Yaani wewe saizi unaweza ukahamishiwa labda station nyingine Ahmed, ukaanza taratibu. Mtamkai mwenyewe nilimtolea mfano, ulitoka media nyingine ukaja Wasafi. Inawezekana siku zako mbili tatu za kwanza zile za Wasafi ulikuwa kama kuku aliyemwagiwa maji, unajitafuta kwanza, alafu then ulivyozoea ukawa mkali wa dimba yule mwenyewe sasa vuu.
Najitafuta.
Kwa hiyo unajiachia, ni kwamba unavyojua. Ndivyo hata na wachezaji nao pia wako kazini, anaweza akasajiliwa sehemu akahitaji muda hivi kuseto kidogo, akishaseto kidogo and then utaanza kumuona anavyo perform. Then kuna wengine unawasajili hawahitaji hata muda, hapo hapo. Kwa hiyo pia inakuwa ni bonus kwako, ni bahati kwamba umemsajili mchezaji anakiwasha hapo hapo. Kwa hiyo wachezaji wanatofautiana hivi. Kwa hata kwa Chico
Sasa kwa case hiyo yeye mchezaji A ama B kwa kila kasifa ambazo umezitaja.
nafikiri ni mchezaji B. Nafikiri ni mchezaji B kwa sababu hata aina hiyo ya wachezaji unaweza kuona hata wewe kiongozi ukapaniki kutoka labda na wachezaji ukisema bwana wewe ondoka. And then anaenda sehemu anapewa labda miezi miwili anakiwasha, afa anasema yule mchezaji alikuwa kwetu, yule kwa nini tulimwachia? Mimi ninaelewa na hiyo iko kwa vilabu vyote vikubwa. Ni vilabu vichache sana duniani, na sio tu Tanzania au Afrika, vilabu vichache sana duniani ambavyo vinamsubiri mchezaji mpaka awe sawa aende kuperform. Wakikuchukua kukiwa na matarajio, mashabiki wana matarajio, mchezaji huyu siji katokea klabu kubwa kama hivyo TP Mazembe. Hata duniani ukimsajili mchezaji kutoka klabu kubwa, watu wa matarajio ya perform hivyo hivyo. Mfano, Bayern wanavyomsajili Mane, mashabiki saizi wa Bayern Munich matarajio yao msimu ujao ukianza mwamba yani hawatotaka kumpa muda kwa hata vile baada ya Yanga kuona okay, huyu mwamba katokea TP.
Akimbize moto ule ule.
Kwa TP Mazembe ni klabu kubwa, kwa hiyo wanatarajia akianza mwendo ule ule. Mimi ninaelewa mashabiki, yani hata sitotaka kupingana nao kwa sababu mashabiki wenyewe wanahitaji furaha, wenyewe wanahitaji wachezaji wao wakiperform. Kitu ambacho labda kingenishangaza kutoka labda benchi la ufundi waseme kwamba tumekusajili wewe Chico, tunataka hapo hapo uwashe moto, hiyo ingenishangaza. Lakini mashabiki sishangai kwa sababu hata mimi nikivaa viatu vyao, mchezaji mzuri akisajiliwa kutoka katika klabu kubwa nataka aperform hapo hapo, sitaki mambo ya muda, sija nini, hamna mambo ya kusubiri.
Hamna kusubiri.
Lakini kiuhalisia wachezaji wanatofautiana, kuna wengine wanahitaji time, wengine hawahitaji.
Sasa ndo wewe nakupa viatu vile vya Nabi. Unaendelea kumhitaji Chico kwa msimu ujao?
Shida kwa sababu siko naye mazoezini, lakini kama Nabi mpaka saizi anamwamini, manake yes, unabaki naye na mpaka anaendelea kumpa nafasi.
Yes.
Vinginevyo, kwa mfano Nabi kirahisi sana katika kila mechi yule mwamba angekuwa anakaa jukwaani, yani kirahisi mno, kwa sababu Yanga si wanapata matokeo hata yeye bila yeye kuwepo uwanjani.
Jukwani tu pale chila.
Acha hizi mechi hizi mbili zingine hizi mechi zote hizo mpaka Yanga wanakuwa ubingwa, wanakuwa mabingwa. Chico kulikuwa na mchango ambao tunaweza tukasema ule mkubwa hakuna.
Hapana.
Kwa kirahisi sana Nabi angemwambia wewe baki huko huko tu, lakini bado yuko kwenye benchi na bado anakuwa involved hizo dakika alizotutajia Anwa.
Ni baada ya kuwa pressure imekwisha.
Maana yake Nabi anaona kuna mchezaji humu uwanjani.
Sports Arena.